Kwa nini unabisha hodi kwa mtukuka kisha auingii?
Heshima yako mtukuka wa kijiji chetu, utuombeaye mazao, mvua na utuondoleaye maradhi katika kijiji hiki.
Na kwako pia.
Mtukuka wangu, maagizo uliyoweza kuniagiza juu ya yule kijana ni kweli aliweza kupatikana, tena alipatikana kiurahisi sana, lakini ametoroka mikononi mwa Koki wa kijiji. Mpaka sasa hatuelewi tufanye nini.
Mara ya kwanza niliwaona wote kwenye maono yangu, ila kwa sasa siwaoni. Inasadikika Koki anatumia mafuta ya watoto wachanga ili nisiweze kuwaona.
Uchawi wa watoto wachanga? Ina maana Koki amekuwa msaliti?
Hili ninalokueleza inasadikika, ila hakuna uhakika. Hivyo basi usimhukumu. Na kuagiza wewe, japo nilimtuma mkono wangu wa kushoto, nitafutieni huyo mlisi wa kiti changu kabla nguvu hazijaniisha.
Sasa sikiliza. Ngoja niende kumcheki upande huo huko.
Sawa.
Nisubiri hapa.
Na bila shaka ndio wewe tunayekutafuta.
Mnanitafuta? Mnanitafuta ili iweje? Mimi sitaki kufia hapa. Nataka nirudi Dar es Salaam.
Hakuna mtu anayetaka kukuua wewe, bali tunataka ukalee kitu kilichotabiriwa na watabiri.
Mimi sitaki hicho kiti. Ninachohitaji, nahitaji kurudi kwetu. Na mkiendelea kunizuia, serikali ina mkono mrefu. Hebu pisha nipite.
Watakuwa kwenda kwa mtukufu.
Na mambo mengi ya kiserikali, nipishe.
Ndiata. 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 Nini kimekukuta Ndiata? Ndiata. Eh? Umekumbwa nini Ndiata?
Ni yule mgeni.
Mgeni? Yeye tunamtafuta.
Ndio.
Hebu twende nyumbani.
Wewe ni nani Mimi ni Malkia.
Wewe ni nani?
Mimi ni Malkia.
Wewe ni nani?
Mimi ni Malkia uliyeniteua kukalia kiti cha Malkia.
Kiti hichi nilikupa ulipe kisasi cha wazazi wako. Naona hichi kiti kinakushinda.
Malkia mkuu, hakinishindi, ila nipo kwenye mipango ya kukamilisha.
Kila siku unasema uko kwenye mipango. Namtaka yule kijana hawe sadaka kwenye kijiji chetu.
Sawa Malkia mkuu, nitahakikisha namleta. Siwezi kuangusha kiti changu.
Nenda mwana kwenda ukaniletea yule kijana. Namtaka usiku na mchana kwa ajili ya sadaka.
Asante Malkia mkuu. Kuta zifunguke, miamba ipasuke, sauti yako isikike.
Nini kimempata huyu?
Mada yake anadai ni yule mgeni ulituma tumtafute ndio aliyofanya hivi.
Ni nani aliyekufanyia hivyo? Na kuuliza wewe, ni nani aliyekufanyia hivyo?
Ni yule uliotuagiza tukamtafute baba.
Ni kweli anayoyanena mtoto wangu?
Ni kweli hayo anayoyanena.
Sasa nisikilize. Ninaomba uwaambie wachawi wote wa hiki kijiji wamtafute kila pande, kisha aletwe hapa, asipelekwe kwa Mtukuka. Hapa alipopagusa ni pabaya. Mtukuka wa Mtukuka asimpokee huyo mtu, aletwe hapa kwangu mimi Kikokyo.
Samahani kiongozi wangu, siwezi kuipinga sauti yako, lakini sasa Mtukuka akitambua kwamba nimeleta huku bila kufikisha kwake, sitakuwa ni usaliti.
Usaliti juu ya usaliti unafaa kulipwa kama wewe unavulia juu ya kilio cha mtoto wako. Hivyo huyu aliyeyatenda kwa mtoto wangu ninaomba aletwe mikononi mwangu, alafu Mtukuka nitajua cha kuongea naye mimi ambaye ndio mganga wa hiki kijiji. Umenielewa?
Sawa Kikoki, nitatenda hivyo kwa heshima yako.
Taratibu wanaanza ingia kwenye mtego. Huku ndio nilikuwa nakutaka. Wataanza kung'atana wenyewe kama mambwa.
Pole sana mganga wetu kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante Mtukuka wangu, utuombeaye mvua, mazao na kutuondolea maradhi katika kijiji chetu.
Nani katenda yote haya? Maana ni jambo geni kabisa katika kijiji chetu.
Ni yule mgeni wa kijiji chetu, mrithi wa kiti cha utabiri, ambaye anataka Aketi pale unapoinuka wewe.
Amepata wapi ujasiri kiasi hicho wa kutenda yote haya? Maana yeye hajakabidhiwa kiti, na hata angekabidhiwa kiti asingetenda kitu kama hicho.
Mtukuka wangu, inavyoonyesha alikuwa anajitetea, lakini cha ajabu ametumia uchawi wa kijiji cha Kanyambala. Sasa mimi ninajiuliza, kabla ya kufika kwenye kijiji chetu alikwenda huko au la? Na muda mwingine nazidi kupata mawazo, pengine akawa anatumika kwa uchawi wa kutoka kwenye kijiji cha adui yetu.
Inatakiwa tumpate kwanza, ndipo tutajua. Na kama yuko na uchawi itabidi tumtoe, kisha tufanye maandalizi ya kumkabidhi kiti.
Sawa mtukuka wangu, ila uadui unazidi kuota maua mazuri yanayotupendeza kwa rangi, kumbe ndani yake ni sumu. Tunatakiwa kuongeza umakini mtukuka, na kuomba sana mtukuka wangu.
Agiza vijakazi wako wote, wachawi wote na waganga wote, kisha wakamtafute na wamlete kwangu haraka iwezekanavyo.
Sawa mtukuka wangu, utuombeae mvua, mazao na kutuondolea maradhi katika kijiji chetu. Hakika mtukuka, wewe umetukuka, kiti chako kizidi kutukuka.
Na unapoagiza hao vigagula wako, washirikina, wanga na waganga wenzio, hakikisha wanaweka ulinzi kila mahali, kwenye anga, kwenye ardhi na kwenye hewa. Kila sehemu pawe na ulinzi wa kishirikina.
Sawa mtukuka wangu, naamini pia kuta tano zile zilizoungana kwa ajili ya kutupa nguvu zitakuwa pamoja na sisi. Asante mtukuka wangu.
Kwa nini unabisha hodi kwa mtukuka kisha auingii?
Niliona nanga zilizopo mbele yangu.
Wewe ndiye unayeharibu heshima na utukufu wa kijiji changu. Kama vita nilishamaliza toka enzi za wazazi wako.
Ukumbuke mimi nipo kwa ajili ya malipo ya baba yangu na mama yangu uliowaua.
Hivyo ni vita walivyovitafuta wao. Sasa sikuwa na makosa kuwaadhibu kwa makosa walioyafanya, ilibidi niwaadhibu.
Unafikiri unaweza kuniua kirahisi? Mimi sio mrahisi. Uchawi wako haufui dafu kwangu.
We mtoto mtu mzima, we mtoto mtu mzima, na kuhurumia utakufa vibaya wewe. Ninachokusii, rudi kwenye utawala wako. Siwezi kupambana na vikaragosi. Mtoto mdogo kama wewe, embu kacheze unakochezaga.
Mimi sio mtoto mdogo. Ni mdogo katika wakubwa na ni mkubwa katika wadogo. Hivyo basi, kama unaweza tupambane.
Hakika unachokitafuta unakwenda kukipata. Nitakupiga kipigo cha mbwa koko, utalia mbwa mkubwa wewe. Embu toka, kidevu kama kona ya godoro. Niondokee hapa.
Unaenda kukipata wewe Mtukuka, sio mimi. Mimi ni mpambanaji.
Hiki ni kisiki cha mpingo. Unakuja na panga, unajisumbua. Wenye shoka wameshindwa. Nguvu zangu ni kubwa kuliko wewe. Walishindwa wazazi wako. Nenda kwenye utawala wako, usijaribu kupambana na mimi. Kakojoe ukalale.
Wewe huna nguvu yoyote, usinitishe. Nitapambana na wewe pasina kuchoka.
Mganga wa kijiji, yule mgeni ulikuwa unamtafuta nimemwona mahala.
Sasa kama umemuona, kwa nini hujaja naye kabla hajatutoroka?
Nilihofia roho yangu, maana mimi si kitu.
Hebu nipe mkono wako.
Naomba uniweke sirini, maana sitakiwi wajue kwamba mimi ndio nilitenda hivi.
Usijali, hata mkono wangu wa kushoto hautaweza kuona hili. Twende.
Ndio yule pale.
Hakika wamefanana sana na Mtukuka. Yaani ukimtazama ni kama Mtukuka kabisa.
Ndio wanafanana sana sana.
Ila kwa haya aliyoyafanya nitahakikisha nalipa mara mbili. Hatakiwi kabisa huyu kufika kwa Mtukuka. Natakiwa nimalizane naye mimi mwenyewe, tena kimya kimya. Na hilo nitahakikisha na kulinda na kuweka siri
Nashukuru sana mganga wangu.
ili uwe sehemu salama.
Asante sana mganga wangu.
Unaweza kwenda sasa.
Sawa.
Wewe ni nani na unataka nini kwangu?
Shida yako unataka kunijua mimi? Mimi ni yule mfiwa uliyesababisha nikabadilishwa jina nikaitwa baba wa marehemu. Labda nikuulize kitu kimoja. Kwa nini unatenda yote haya? Una ukorofi gani na familia yangu?
Mimi sijahusika na kifo cha mtu yoyote. Naitwa Franco. Ni mtafiti kutoka jiji la Dar es Salaam. Nimekuja kufanya utafiti tu. Sihusiki na kifo cha mtu yoyote. Lakini kila nikitaka kutoka kwenye hichi kijiji, nimejikuta nakwama kwenye hichi kijiji. Mama! Naogopa, tumbo linaniwaka moto. We mshirikina, niache nipite, niache niondoke, naogopa.
Mimi sipo hapa kukuumiza, ila niko hapa ili nikuulize vizuri pasavyo. Kwa nini umeweza kumfanya vile mtoto wangu?
Hapana, sihusiki na natishika sana na juu ya vifo vya hapa. Niache niondoke, nisije nikafa na mimi.
Kama sio wewe na unakataa juu ya hili, Ni nani amehusika kwenye kifo cha mwanangu? Kama utakuwa ni wewe, hakika utalilipa hili. Halitoenda kamwe. Mimi ndio Kikokyo. Nenda.
Eh?
Nenda. Oh. Kumbe Koki ndio amemhifadhi huyu mtu, alafu anachezea akili zetu, mimi mganga pamoja na mtukuka.
Umerudi? Nimekutafuta sana leo.
Ndiyo, nimerudi. Nilipokwenda mtaani nimekutana na kazee. Eti kananitisha. Nikakapiga makofi. Piga mikofi sana. Kakakimbia.
Sawa, sasa tunatakiwa kwenda kwenye mpaka wa kijiji cha kuondokea Dar es Salaam.
Sawa, tunaweza kwenda hata sasa hivi. Tunaweza kwenda. Spidi 120 kwenye kona sha. Twende.
Huyu ndiye malkia wangu.
Malkia, unamaanisha kidemu chako cha nje? We mbaya wewe. Kwa kuichapa. Ni mchepuko wako. Ah, umetisha sana.
Samahani malkia wangu, msamehe bure. Unajua malezi ya mjini na huku tofauti kabisa.
Anisamee bure kuhusu nini? Ila huyu dem ni mkali. Umechagua piskali, ila kanaonekana kashirikina, alafu kafupi kama kigoda cha mganga.